Justin Muturi amemkosoa Jaji Mkuu Martha Koome kwa kusisitiza kwamba maafisa wa idara ya mahakama hawapaswi kufika mbele ya kamati ya bunge, akisema idara ya mahakama haiwezi kujiondoa kutoka kwa jukumu la uangalizi la bunge. Muturi alisema maafisa waliotakiwa kufika mbele ya kamati ya uhasibu bungeni hawana budi kufanya hivyo, la sivyo watachukuliwa hatua kwa madai ya ubadhirifu wa mali ya umma.
Mkuu Martha Koome aliyakosoa mabunge ya Seneti na bunge la kitaifa kutokana na kile alichotaja kuwa kunyanyaswa kwa maafisa wa idara ya mahakama kufuatia mialiko kadhaa kufika mbele ya kamati za bunge. Kamati za bunge kuhusu uwekezaji na uhasibu wa pesa za umma zilikuwa zimeibua maswali kadhaa kuhusiana na matumizi ya pesa kwenye idara hiyo. Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema msimamo wa jaji huo ni hashi.
Parliaments the world over have a constitutional mandate to oversight all arms of government. It will be a sad occasion for any auditee who is reported upon by the Auditor General to choose not to present themselves before the oldest committees of Parliament.
Muturi anasema hatua ya jaji mkuu ya kumzuia msajili wa idara ya mahakama Anna Madi kufika mbele ya kamati za bunge kuhusu uhasibu kuelezea ni kwa nini idara hiyo haijakuwa na mkurugenzi wa kifedha kwa muda wa miaka 7 huenda ikasababisha kuchukuliwa hatua kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa pesa za umma.
Parliament will be at liberty to, among others, even withhold funding to any auditee that persistently shows that they don't want to be accountable for the expenditure of public resources.
Spika Muturi aliyasema haya pembezoni mwa kongamano la 80 la maafisa wakuu wa chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola, ambapo mabunge ya bara Afrika yaliazimia kushinikiza kubuniwa kwa sheria za kuimarisha chama hicho.
We cannot continue in the situation where the CPA continues to be registered as a charity in the UK, with all the attendant problems that bedevil the dissolution of a charity in the UK, among them being the distribution of the assets of a charity.
I want to look at African parliaments post-COVID-19, if it will be over. If it will not be over, then what are some of the emerging issues as a result of COVID-19?
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.